Ama taasisi iliyoundwa kwa mujibu wa sheria, yenye kujitegemea wenyewe, yenye mamlaka yake yenyewe ya kufanya shughuli zote zinazohusiana na mambo ya uchaguzi. Wenzetu katika mataifa yaliyoendelea, tume zao za uchaguzi zinakuwa ni huru na zinatoa matokeo halisi ya chaguzi zao kila ukifika wakati wa uchaguzi mkuu. Tuje katika historia kidogo. Tangu uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi 1995 mpaka uchaguzi tuliofanya 2020, Tanzania na hususan Zanzibar hatujawahi kupata matokeo halisi ambayo yametokana na tume iliyokuwa ni huru ya uchaguzi. Labda niulize swali vijana wenzangu, kama maana ya tume ya uchaguzi iliyoko huru au tunaita an Independent Electoral Commission, ikiwa ni tume ambayo inajitegemea katika taratibu zake zote kuanzia shughuli za awali za uchaguzi mpaka kutoka matokeo, bado sisi huko hatujafikia. Je, tume yetu ya uchaguzi ya Zanzibar, nyinyi nyote ni mashuhuda mlioko hapo mbele, ni mwaka gani wa uchaguzi uliwahi kutolewa matokeo halisi? Upo hamna? Hapana. Uchaguzi wa 2015, mwenyekiti wa tume Jecha na tume yake aliamua kutia kwa pani mpira. Aliamua kutia kwa pani mpira. Baada yake Wazanzibari tukawa ni wavumilivu, tukawa ni wastaarabu, na wakati ule kipenzi chetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alituweka kitako vijana, akatuongoza, akaonesha busara zake, akatuambia vijana, subirini, tuendeleeni kuwa wavumilivu, mambo mazuri yanakuja. Tulivumilia. Uchaguzi wa 2020 huu ndio ulikuwa ni uchafuzi, lakini vile vile kwa busara zake na hekima zake akaendelea kutuambia tena, vijana tulieni. Tukakubali kuendelea na serikali ya umoja wa kitaifa tukiamini kwamba kutakuwa na mabadiliko katika tume hii ya uchaguzi. Na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alimwandikia barua Mheshimiwa Rais na akapeleka mapendekezo matatu. Katika haya mapendekezo matatu sitaki kuyataja yote, nataja moja tu, pendekezo la pili. Katika pendekezo la pili alimwambia tunahitaji tufanye marekebisho kwenye tume ya uchaguzi, tukianza na mwenyekiti wa tume, wajumbe na sekretari yake ya tume yote tuipangue. Mpaka kufikia sasa bado hakujafanyiwa kazi mapendekezo yale, na sisi vijana tunasema chaguzi zote zilizopita nyuma na hizi ambazo tunaendelea nazo hivi sasa, mvunjifu wa kwanza wa haki ni tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Hawa wengine wanapita guani tu, vikosi vya SMZ. Kwa hiyo mimi nilitakiwa nitoe mada hii, itakuwa ndio mada yetu ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, yeye yuko vizuri sana katika uwanja huu, nitamwacha mwenyewe aje kutoa dozi hapa, na badala yake vijana wenzangu nahitaji tutoe maoni yetu, tuulize maswali yetu, na vile vile tujenge hoja za msingi kuiambia serikali kwamba tume iliyopo ya uchaguzi haifai na bado haijawa huru, kuanzia mwenyekiti wa tume, sekretari yake na kila organization ya tume hii. Lakini vile vile tunahitaji mabadiliko ya tume ya uchaguzi iliyopo ili chaguzi tunazozielekea za 2025 chaguzi hizi ziwe huru na za haki. Narejea kusema mchafuzi wa kwanza wa haki ni tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Sitaki nizungumze mengi katika haya, nimeambiwa nichokoze mada na namkaribisha Mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kutoa maelezo mazuri sana kuhusu mada yetu ya leo. Asanteni sana. ACT Wazalendo, mimi na Zanzibar 2025. Asanteni sana, asanteni sana.